Naam, sasa kuna swala la sijida sahwi. Katika mazingira hayo sijida sahwi itakuwa inahusika au la? Asante.
Imesihi kufanya sijidi sahwi targhiman lishaitan, kwa sababu ma ansanihu illa shaitanu an adhkura. Qur'ani inatuambia kwamba swala kuja kusujudu sijidi sahwi ndiyo jambo linalotakiwa, ndio sunna muakkada. Kwa sababu ya nini? Ya kumpiga na kumvunja Ibilisi, targhiman lishaitan, kumvunja Ibilisi, mbinu zake za kukusahulisha wewe, na wewe umemvunja kwa kusujudu. Kwa nini kaamba ni kumvunja kwa kusujudu? Kwa sababu mwenyewe Ibilisi anasema kwamba yani kasara dhahri bani Adam, amevunja mgongo wangu bani Adam. Umira bisujudi fasajada wa umirtu bisujudi wa lam asjud, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya hii kuja Ibilisi anasema kwamba na ameuvunja mwanadamu mgongo wangu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameamrishwa kusujudu, amesujudu. Mimi nimeamrishwa kusujudu, sijasujudu. Kwa kila mtu anaosujudu anamvunja Ibilisi mgongo wake. Ndio maana Maulana akasema katika situation kama hii ya kusahau na anakusauzisha mara nyingi ni sheitani, kama Qur'an inatuambia man sanihu ila shaitani adhkura, katika kisa cha Musa na Khidri kwamba yule kijana wake alisauzishwa kabisa kukumbuka kwamba yule samaki alichopoka na wala kumhadithia Nabii Musa, mpaka alipokuwa sasa amechoka na njaa, ndio kuleta ile maudhui akakumbuka, ile time ile ilikuwa nikwambie. Maana kaida mtu akifuatana na kiongozi wake, shida imetokea, anamueleza bwana, sasa hivi hapo kuna shida moja mbili tatu, lakini yule kijana alisauzishwa kabisa. Sasa swala la kumsauzisha mwanadamu la Ibilisi. Kwa hiyo tunaambiwa tusujudu sijda sahwi kwa sababu targhima lishaitan au targhima lahu. Sasa ukisujudu ndio sunna nzuri, lakini ikijaliwa sujudu sijda sahwi swala yako batil? Sio batil, swala yako ni sahihi, lakini umekosa tu fadhila na thawabu, kwa sababu kusujudu sahwi pale ni mustahab, na ungekuwa umefanya vitu viwili, umepata fadhila, umepata thawabu, na huku umemdondomeza na kumvunja sheitan. Kwa hiyo sijda sahwi inahitajika. Mtu akifanya chochote halali katika swala, chochote kina mapungufu katika swala, ingawa maulama wameweka condition maalum, shuruti maalum, lakini chochote kinachokutatiza katika swala jaza laka an tasjuda, imejuzu kwako wewe kufanya sijati as-sahwi baada ya kumaliza ile tatizo lako ambalo lilikusumbua ndani ya swala. Ikhtilafu tu kusujudu ni baada ya swala salamu au kabla ya salamu. Qaulan ni kauli mbili. Kauli rajih yenye nguvu ni kusujudu baada salam, lakini iko kauli kusujudu kabla salam, lakini iko kauli ambayo kauli yenye nguvu kusujudu kabla assalam, lakini ipo kauli nyingine inasema ukitoa salam ndio unasujudu. Kwa hiyo usije ukaona tabu, ndio wako wengi mara nyingine, kwa sababu sasa bwana, swala yangu wakati na swali nimewaza, nimefikiria kitu na nini, akitoa salamu tu anasujudu. Na kama unavyojua sujudu ikishakuwa nje ya swala anta mukhayyar. Sujudu ikishakuwa nje ya swala wewe una khiari. Ikiwa ndani ya swala tu ndio sasa ishakuwa wajibu, kwa sababu ndani ya swala usujudu mara mbili, hakuna kusujudu mara moja. Lakini ikiwa nje ya swala anta mukhayyar, ukasujudu mara moja au ukasujudu mara mbili. Lakini sunna iliyokuwa mustahabu hata ikiwa nje ya swala usujudu mara mbili. Sasa utakuta wengine wanasujudu mara moja, usije ukashangaa pia. Ni kwa sababu ile swala yake imepinda pinda, akashatoa salamu, basi acha ni sujudu, kuondosha ile dua mbaya ya swala. Maana swala nazo zinatuombea sisi dua mbaya. Zinatuambia swala ya Rabbi, muharibu huyu kama vile uniharibu mimi. Kwa hiyo ukiswali swala ovyo ovyo, nayo swali na kuombea dua mbaya baada ya kumaliza. Kwa hiyo wengine wamejiwekea katika baadhi ya madhhabu, yani sio kila mtu kajiwekea, baadhi ya madhhabu kwa wamejiwekea akitoa salamu yeye ndo anasujudu. Yeye anasujudu. Yapo watu wengi katika madhhabu mengine ni ahli sunna wal jamaa, lakini wamezoeleka hivyo kufanya ikhwanuna Shia. Jamaa zetu, ndugu zetu Shia wamezoea kufanya hivyo. Wengine wanaona kama ni jambo gumu baya. Yote yapo katika sheria kwamba unaweza, ahkamu fiqhia ni sheria, ama mambo ya i'tiqadia ni mambo mengine ambayo hatuwezi tukaingiliana. Allahu taala a'lam.